Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kupendeza ndio jambo ambalo linaficha vitu vingi sana hapa mjini, na tunaye mshikaji ambaye anawapendezesha celebrities na watu tofauti tofauti hapa town. Msasani General Tyre ni Sodox 69. Sodox, inakuwaje mzee?
Sana vipi?
Uko poa?
Kodi zinaongea.
Kodi zinaongea.
Yep.
Wewe ni kodi tu.
Ni kodi tu zinazungumza mzee.
Oh yeah.
Yep.
Sodox 69. Watu wengi wanajua maduka yao wanaita fulani outfit, fulani store na nini, lakini wewe ukuja na Sodox 69. Nini hasa Sodox 69 inamaanisha?
Sodox kwanza ni jina langu kwanza, cha kwanza. Ni jina la ukoo. Asilimia kubwa huwezi kukuta mtu anaitwa Sodo, asijue ametokea Mbeya, asijue ametokea wapi. Sodo. Ndio maana unakuta Msodoki, sijui Sodonga, sijui nani.
Okay.
Ni majina ya ukoo ya huko Usukumani kule ya.
Nyumbani Usukumani. Okay.
Niliamua kutumia hilo jina, mimi naitwa Sodo. Sodo X ni mbwembwe tu nikaongeza 69 ni 6 ni tarehe ya kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa 9.
Okay. Watu wakasema huenda labda huyu 69 ni yule Tekashi ambaye tunamfahamu yuko Marekani, kumbe huyu ni Sodox 69 tarehe yake ya kuzaliwa.
Yeah.
Okay. Haikuleta tafrani yoyote mwanzo wakati unaweka hiyo watu kuanza kuhisi kwamba wewe na 69 kidogo kunaweza kuwa kuna jambo hivi?
Kwanza hiyo 69 nimeanza kuitumia before, yani hata ya 69 mwenyewe hajajulikana.
Okay.
Nimeanza bado nipo shule, hiyo 69 naitumia. Sababu ni yani nilikuwa natumia hiyo hiyo tarehe.
Yeah.
Hata shuleni nilikuwa naimba imba ujue.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kuimba muziki kabisa kumbe?
Yeah, nishawahi kuimba imba kudansi kipindi cha Tuso alikuwa kule shule ya msingi, yani hata Tekashi mwenyewe nilikuwa simjui wallahi tena.
Oh yeah.
Ila ukubwani watu wakaanza, alipoanza kutoka toka wakafikiri mimi ndo na copy kutoka kwa yule mshikaji, lakini nimeanza kitambo sana yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa nini haikuwa biashara ya kilimo hivi tukaenda tukachukua mazao Morogoro hivi tukaleta town tukauza, lakini ikawa ni biashara ya nguo? Interest na nguo ilianzaje anzaje? Mtupe kisafari kidogo japo kwa dakika mbili.
Da, kuhusu nguo mimi yani ni mvaaji wa nguo. Role model wangu ni mama yangu, alikuwa ananileteaga nguo sana yani. Nguo sana yani. Yani hata akipata hela tu kidogo, anachoniwazia ananiwazia nguo.
Alikuwa anaenda madukani au sehemu za mitumba?
Mitumba sometimes anaenda dukani ananichukulia.
Okay.
Yani nilikuwa navaa sana, navaa vaa. Yani nikajikuta sasa ndo yani mimi bila kuvaa sio kitu, yani nilikuwa naonaga sio kitu yani. Na nimeanza kuvaa zamani sana yani, zamani sana.
Okay.
Yani naonekana mimi ndo naonekana naweza yani kufanya kitu chochote ili nivae tu.
Okay.
Sasa ikaniweka watu wakasema, ah, mwanangu unapendeza sijui nini. Yani ilikuwa ni sifa tu. Sasa nikawa nauza visendo vinini, lakini kupendeza lazima. Nimekuja huku town, issue ya kupendeza, nikienda town nakutana hivi, mbona hivi vinawezekana? Hebu ngoja nifanye hiki kitu ya.
Umeanza muda mrefu kidogo tangu ukiwa mtoto. Safari ilikuwaje? Sasa hizi tunaona una duka kubwa, lakini naamini kuna mahali ulianzia tu. Hakuanza Sodox akiwa na duka, naamini kuna mahali alianzia na sasa hivi yuko hapa kutokana na hustling ambazo zinaendelea kila siku.
Sodox yani ni kiufupi mimi nilianza kwa kushare na mtu kuhusu nguo kwa hapa Dar es Salaam, lakini nilianza kushare na mtu, nilimkuta mshikaji mmoja hivi niko chini ya yeye, mimi ndo nilimkuta anauza nguo, alikuwa anauza matisheti, alikuwa anauza matisheti na mashati tu kwenye goli lake.
Kwa mnashare goli.
Sasa mimi nilikuwa na vibalance vyangu kidogo, nikamwambia mwanangu, naomba unipatie chance hapo na mimi niuze ambavyo hauna mle. Nitarekebisha mimi duka, kila kitu nita design. Cause mimi nilikuwa designer, nabandika wallpaper na designer kwenye decoration yoyote nilikuwa nafanya kwenye maduka au saluni sijui nini, nika design mwenyewe nikaweka. Nikaanza na vinguo vyangu kadhaa, vi jeans, viatu, visaa kidogo kidogo tu hivyo. Yeah. Baadaye nikaja nikaachana naye, kushindana kupo kwenye biashara ya kushare. Yule akuwa ndugu yangu, Ila kuna vitu viliingiliana tu nikajiengua nikaanzisha na mimi duka langu mwenyewe. Yeah.
Na ndo tuko hapa leo.
Na tuko hapa leo. Nimeanza kidogo kidogo, baadaye nikafungua tena duka jingine ndo hili. Ila nilianza kidogo kidogo sana yani. Ni malengo tu. Kikubwa ni malengo tu. Kama umepangilia kwamba inatakiwa niweje, inawezekana.
Vijana wengi wanafanya sana biashara za maduka ya kuuza nguo na tumeona sehemu nyingi sana. Wewe actually umeamua kujitafutia eneo lako ukaja huku Msasani, that's right, na watu wanakuja tofauti tofauti. Tofauti wa biashara ya Sodox na biashara zingine ni upi hasa? Kwa sababu wengi wanafanya biashara ya nguo.
Utofauti wangu ni nguo zenyewe kwanza. Tunaanza na nguo, kodi zenyewe kwanza. Dar es Salaam hapa ni maduka mengi sana ya nguo, lakini mtu paka akaanze kufuatilia nguo gani unazo, sijui nini, na kujipromote, watu wanajipromote sana, lakini naangalia ni kitu gani ambacho unacho cha utofauti mpaka mtu kumconvince kutoka sijui anatoka Mbagala, sijui anatoka wapi mkoani, sijui Zanzibar, sijui wapi, anakuja kuchukua nguo kwangu. Kuna utofauti wa nguo na anajua kabisa nikichukua kwa Sodox sifanani fanani na watu wengine.
Okay. Nilikuwa nataka kuja huko, chambuzi imekuwa chache sana mjini.
Chambu zimekuwa chache sana mjini, nikivaa naonekana kwamba hii ya Sodox na uvaaji. Ndio hivyo mwanangu.
Maana nikija hapa sikuti t-shirt nyingi zinafanana, mtu wakichukua watu wawili watatu zimeondoka, inakuja mzigo mmoja.
Yani zikiondoka zimeondoka. Yani zikiondoka zimeondoka. Simu nyingi napokeaga sana, unakuta una post dakika hiyo hiyo order inapatikana watu 6, 7, 8. Inavyozidi kuendelea hivyo, kuna mwingine anaweza kuulizia labda wiki imepita, anaulizia nguo, yani nguo imeuliziwa kama watu hata 20 nguo moja. Sasa na nguo zangu ni chambuo asilimia kubwa. Yani ni chambuo ambazo ni moja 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 moja.
Okay.
Sichukuagi nguo nyingi yani. Yani moja ndo nguo yangu. Ikitoka imetoka. Ndo kinachowavuta watu kwa hata unajua ni shida ile kumvalisha msanii. Kumvalisha msanii ni kitu yani lazima uumize akili sana. Msanii mpaka kutrust kwamba naenda kuchukua kwa fulani kwa Sodox.
Ngumu sana.
Yani ngumu sana, kwa sababu anajua kabisa nikichukua kwa Sodox siwezi kwenda kwenye stage eti naimba oh, alafu namuona mshabiki huyu hapo amevaa, inawakata sana.
Shabiki anamuona. Sana sure.
Na hicho ndo kinachowavuta wengi.
Okay.
Anakuja kuchukua kwa Sodox, anaenda labda kwenye event sehemu, anajiona mwenyewe, anaenda kwenye TV. Unaona wengine wakifika sehemu kwenye ma interview, umevaa bei gani hapo? Anaongea bei kubwa sana mpaka sifuri zinakuwa nyingi.
Unapandisha sifuri sifuri zile.
Lakini unajua kwamba hii nimemuuzia kadhaa, ameitolea kwangu. Mwingine anasema nimetolea, sijui nimeagiza kutoka Marekani, sijui nimetoka wapi, lakini zimetoka hapa hapa, kwa sababu anajua kabisa yuko peke yake na hawezi kuwa nao mtu mwingine, ndio maana anasema hivyo.
Kumbe ni hapa hapa.
Yeah.
Hongera kwa kuendelea kukuza biashara yako na watu wengi wanakusupport. Kwa ambaye anatazama interview kwa mara ya kwanza ndio ameingia SamMisago TV sasa hivi. Sodox amemvalisha nani na nani kwa wale celebrities wetu?
Ni wengi sana, yani ni wengi.
Unaweza kutajia kwa majina japo machache?
Machache naweza kutaja, kuna Kusa, so yani ni kuna Irene Uwoya. Yani in short
Umegusa industry kwa ujumla.
yani pote aingie, hata akiingia IG anaweza kuwaona ma celebrity wote, hata asipowaona wote. Kuna wengine hawapendi kupigwa picha, wanakuja wananunua wanaondoka, hawapendi kupigwa picha. Yani kupiga picha, oya nipige picha, yeye mwenyewe mpaka atake mwenyewe. Ya, sio kila mmoja anaye kuja dukani lazima nimpige picha. Ni wengi sana, niseme wote nimeshawagusa. Ambayo sijamgusa ni yani kwenye 100 labda tuseme labda 9. Kwenye 100 toa 9. Yani ndio sijawagusa, wachache sana yani. Ya.
Irene anakuja kushop hapa, lakini kwa kiasi kikubwa sijaona vitu vya kike hapa. Unahusika pia kwa namna fulani au yeye anapenda pia kwenda sawa na kaka zetu?
Yani yule tena, yani kitu chochote kitakachomvutia yeye ananyoka nacho. Yani anapenda kuvaa nguo ambazo unajua kuna nguo za kiume anasemaga kwamba ndo zina gharama.
Okay.
Yeye anasema kwamba hizi nguo za kiume zina gharama, ndo nataka nivae humu humu.
Nataka nikae humu humu kwa wanaume sababu anasema
Yani tena yeye anachukuaga zile za gharama zaidi, za juu zaidi.
ya juu kabisa.
Yani anachukua kitu ambacho anajua kabisa hapa nikichukua nimechukua nimeondoka.
Okay.
Yani nikivaa hata akisema kwamba amenunulia wapi, uzuri yule atajagi kwamba nimenunulia sijui wapi sijui wapi.
Yeye anavaa anatagi pale chini kwamba ni Sodoxi mara kibao.
Tag kabisa pale chini. Naona kabisa mara kibao. Yeah, sure.
Unakuta amechukua hapa nguo, hata sipotagi sometimes ni ile kwamba hauwezi kulalamika kwa sababu amekuachia hela ndefu.
Yeah, sure.
Oh, mbona hujanitagi? Alafu mtu ana show love tu, muda mwingine ana show love tu kwamba ni hivyo kusupport, ananisupport sana yule dada, ananisupport sana, boss lady, anasupport sana.
Endelee kusupport biashara ya ndugu yako. Okay. Umewahi kutoa hela ukasema mtaji, dada anataka kunipa mtaji nini? Mbona kiasi kikubwa sana cha shopping kwa hela ambayo nimeipata kwa ma celebrity ambao wananipa nipa hela. Kweli?
Ila usema kweli amenipandisha pandisha. So, yani ameniweka sehemu fulani.
Amekuweka sehemu fulani. Okay.
Yani siwezi kumzungumzia vibaya yule dada hata kidogo.
Okay.
Yani dada mwenye roho safi, dada mwenye roho yake mjini.
Sawa sawa.
Yani akitoa ametoa. Kuna wengi tu, lakini kuna wengi sana yani wanakuja wanaacha hela. Lakini kwa yule respect kwake sister yangu Irene.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwako kuna kijana anakuangalia kama role model, naamini wapo mtaani kwamba Sodox kuna hatua fulani hivi kapiga, kama sio tatu basi zitakuwa 4, 5, 6. Una nini cha kumwambia? Na ana wish au ana ndoto za kuwa na kitu kama hiki, kumiliki biashara yake, kufanya kazi na celebs kama hao?
Yeah, ni kikubwa tu ni kufocus na kitu ambacho unachokifanya. Kila mmoja anaishi na ndoto yake. Unaona? Kila mmoja anaishi na ndoto yake, na mimi nilikuwa na ndoto ya sio kumiliki tu duka, ya kuvalisha watu ambao wa nje kabisa yani. Yani na hiyo ndoto I mean itatimia tu navyoelekea, najua cause ni yeah.
Itakuja kutimia. Anayemvalisha Diamond au anamchagulia mavazi, anampatia kwa kiasi gani kwa upande wako kama stylish na mtu ambaye umekuwa ukifanya biashara hii ya nguo?
Yule hana mtu mmoja ujue, ila na watu wengi sana. Ana watu wengi sana. Utakuta kuna kitu akachukua, amepelekewa, kuna mtu labda hivi. Wanaomvalisha ni wengi sana, ndio maana wamezungukwa na madesigner wengi sana. Na yule hana mtu kwamba huyu ndo mtu wangu. No. Anaweza na wote yani kwamba hii nimeipenda, ipo kwa nani?
Anafanya kazi na kulingana na vibe ya kazi inavyokuwa.
Kwa fulani, kanichukulie.
Okay. Sawa sawa.
Hata sipoonekana, lakini kuna mtu amechukua, au ana vijana wengi pale wanaenda kuchukua, wanaweza kwenda kuchukua sehemu, au anafuata yeye mwenyewe, labda anaenda kama anavyoenda kwenye mashow hivi mbele kule, anafanya shopping mwenyewe.
Okay.
Ya yeye mwenyewe anajua nguo, yule hadanganywi yule. Yaani ukiona amevaa kitu, hii yenyewe.
Yenyewe.
Ya.
Kuna style yote ya kuvutia kwenye muonekano wake, hasa kwenye upande wa mavazi?
Hanivutii.
Yaani namna ambavyo anavaa wewe unachukizwa sana, upendezwi, lakini tu namna ya kumfikishia ujumbe wako moja kwa moja inakuwa tabu kidogo. Mtu mwambie hapo.
Nataka kunichonganisha na watu. Tuachane nalo hilo.
Hamna, eh? Sawa, lolote?
Wapo lakini siwezi kuwazungumzia hivyo.
Okay.
Yeah.
Lolote la kumalizia?
Lolote la kumalizia, vijana tujitume, tufanye kazi, focus na kitu ambacho unachotarajia kukifanya.
Ndio. Ndio.
Malengo ndo muhimu na ndoto zako zitimie. Yaani usikatishwe tamaa na mtu yoyote kwamba wewe huwezi mitandaoni, sijui wewe wewe unatoka kama fulani, sijui mjinga, sijui nini, kuna matusi. Wewe focus na kitu ambacho unachojua kwamba hiki ni ndoto yangu na hii ndo kila kitu changu. Na usisite kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Sodox69_fashion, na mikoa mingi tu nitafika soon.
Tutapeleka huduma mikoani.
Wengi sana wanawish.
Kodi lazima zikaongee Mara huko Mwanza na nyumbani.
Yani ya bless atafanikiwa.
Hamna noma Sodox. Shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.